Wingu la simanzi limekigubika kijiji cha Gashugu Karatina, kaunti ya Nyeri, baada ya mwanamume mmoja wa umri wa miaka 58 kumuua mkewe usiku wa kuamkia leo katika tukio ambalo hakujabainika lililojiri. Inasemekana Dedan Gachoka alimuua mkewe Judy Wangui wa umri wa miaka 42 ambaye amekuwa mhudumu wa afya wa kujitolea katika eneo hilo kwa kumgonga na kifaa butu ambacho waliofika mapema kwenye boma hilo wanasema ilikuwa ni nyundo na kisha kujitia kitanzi nje ya nyumba yao.
Alikuwa amefunikwa, lakini wakati hiyo blanketi ilitolewa tukapata kuwa amegongwa na kitu kwa kichwa, damu imetapakaa huko. Huyu mama ni secretary wa community policing katika station ya Karatina police station, na pia ni secretary wa nyumba kumi katika hii area ya Mathira division.
Recently, maybe because of loss of jobs, her husband has been at home. We don't know what triggered the reason for his suicide and killing his wife, because it looks like it was planned. He had planned to kill the wife.
Kamanda wa polisi eneo la Mathira ya Mashariki Benjamin Rotich akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu amesema uchunguzi umeanza kubaini kilichopelekea mauaji hayo. Wakazi wanasema wawili hao wamekuwa wakitofautiana mara kwa mara na hakuna alionyesha dalili ya mambo kuwa maji yalikuwa yamezidi unga. Watoto wa wawili hawa walikuwa shuleni wakati wa tendo hili na hivyo hakuna aliyeumia.
Tunataka kuambia watu vile wanakaa kama bibi na bwana, hata kama maisha imekuwa magumu sana, hata kama mambo imefika wapi, hakuna haja ya kufika watu kutoana uhai.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Karatina. Kamau Mwangi, K24, kutoka Karatina, kaunti ya Nyeri.